Samahani dada, bahati mbaya sijakuona.
Yaani unachekesha kweli. Eti unimwagie maji kwa makusudi ili uombe msamaha. Samani yako ya nini?
Binadamu gani usiojua samahani?
Hivi unajielewa kweli wewe? Unajielewa eti samahani? Samahani. Samahani itasaidia nini? Sasa nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Umeingia kwenye anga zangu, nitakukomesha.
Wewe binadamu gani usiojua samahani?
Kwenda kule.
Hamko hamise chulalo, dil mein kahin tum chupa lo, dan tan talan tan tan tala. Hapo naingiza ile pwani nakwambia kama maneno mkuki, kama maneno mkuki, kama maneno mkuki, kama maneno mkuki. Uloga kazi. Kama maneno mkuki, kama kumekucha, kumekucha sasa tunapatana hadi kwenye mingo zetu inakuwaje kwaje?
Mganga. Mganga, nina shida sana, naomba unisaidie. Tena shida yenyewe inatakiwa itatuliwe haraka sana. Naomba tu unisaidie mganga.
Shida gani?
Mganga, mimi nina shida hii moja tu yani.
Moja.
Mimi nimekuja, kuna mtu mganga nataka umtengeneze kisawasawa.
Yaani nyinyi kila siku mimi mtengenezaji watu tu, kila siku mimi mtengenezaji watu. Hivi kwa nini mnapenda kunigeu Mungu?
Sasa mganga, tutakimbilia wapi na wewe hali ya kuwa wewe ndio hizi kazi zako mganga? Na kwanza uone ufahari, kila mtu anakufuata wewe, kila mtu anakuja kwako mganga.
Kutengeneza watu kila siku. Mimi ananitengeneza nani?
Sasa hiyo usiseme atakutengeneza nani. Hiyo ni karama ambayo umejaliwa mganga.
Ovyo. Ah, sema, huyo mtu unataka tumtengenezeje?
Yaani huyo mtu mganga nilikuwa namtafuta muda mrefu sana yani. Yaani muda mrefu namtafuta, lakini leo ameingia kwenye anga zangu.
Umempata.
Nimempata ni kisawasawa yani. Miaka mingi namtafuta nitampatia wapi? Lakini leo hii nashukuru ameingia kwenye anga zangu.
Sasa kuimba kupokezana bibi. Si unanielewa?
Na
Ingia kwenye point.
hapo hapo mganga. Huyu mtu na picha zangu tu mara ananimwagia maji bila sababu. Mganga, hivi inawezekana vipi?
Kwa hiyo kumwagiwa maji tu basi wewe kama mbovu tumtengeneze, si ndio?
Waona na kitu cha kawaida?
Nye dunia simama nishuke. Makubwa haya. Haya unataka tumfanye nini?
Yaani huyu mganga, yani nataka umfanye vile. Yaani sio tu umfanye.
Ai.
Yaani nataka kitu ambacho umfanye. Yaani hasije kupona maisha yake yote.
Ah.
Yaani kila atakayekutana naye mwanaume yoyote yani aone kama bwawa.
Baba, we mama wewe. Kama bwawa
Kama bwawa. Yaani kama bahari kabisa yani.
hivi pwapo hapo.
Yaani pwapwapo yani kwanza yaani pwapwapo hivyo hivyo mganga.
Mama mama mama. Bichi kidimbwi.
Ulijuaje? Hii ni hivyo hivyo yani.
Mtume ikasheshe nyie.
Yaani bahari hii hapa yani. Asitamaniwe na mtu yoyote, kila atakayekutana naye hivyo hivyo yani. Ni hivyo hivyo, ni mwendo wa hivyo hivyo bahari. Atanijua mimi nani?
Yatanikuta mazito. Kwa staili hiyo yatanikuta mazito.
Hawezi kukuta mazito mganga, hizi ndo kazi zako.
Sawa, maokoto yapo.
Sasa maokoto ya nini mganga?
Maokoto ya nini? Wewe nisikiliza vizuri, nina habari zako za kukausha damu. Kuna vihela umevipata. Upo? Kwa hiyo zingatia maokoto. Si unanielewa?
Mganga, hata mimi unanidai maokoto? Mimi maokoto sitoi mganga. Naomba tu unisaidie.
We! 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 Hii namba nyingine, hii namba chafu. Mimi mwenzio usifanyage kazi kilaini laini. Usinione mimi kwa mtoto laini, mtoto basmati ukaja nafanya kazi kizembe zembe. Mimi nazingatia maokoto. Kwa hiyo zingatia maokoto nifanye kazi yako.
Mganga, mimi naomba tu unisaidie. Mimi maokoto sikupi.
Wewe mimi siwezi kukusaidia mwenzangu. Siwezi kukusaidia. Siwezi kabisa. Tena usiniletee babaifu. Usiniletee babaifu. Na wewe uso wako kama mgongo. Samahani bibi. Mimi umenikuta kwenye kazi zangu za kuloga hapa. Safari sambe. Ulipoingilia naomba utokee.
Yaani leo wao kunidai maokoto mimi?
Ulipoingilia naomba utokee, uyawezi ndugu yangu. Uyawezi.
Mganga, nisaidie bwana.
Nenda bwana. Ama maneno ai! Kazi ya kuyayuka tu yayo. Uso kama kiberiti. Kama maneno mkuki, kama maneno mkuki, kama maneno mkuki. Tunaloga kipwani pwani. Namna hiyo.
Ni hali. Yaani mimi vyombo vyangu kupotea muda wa siku chache tu tayari huyu mwanamke kishaanza kufanya hivi. Kweli kabisa. Yaani hamna kitu, hamna kitu kabisa. Yaani ina maana uvumilivu umemshinda au? Mimi wa kuogelea, mimi naogelea, yaani wa kuogelea mimi. Mama Chendu,
Rabeka mume wangu.
hebu njoo hapa.
Rabeka mume wangu.
Njoo hapa. Kwa nini nasijua kama mimi mumeo?
Mume wangu mbona mkali?
Hivi we Mama Chendu, mimi unanionaje? Hivi mimi unanionaje mimi? Unanionaje? Unanichukuliaje mimi?
Kuna nini mume wangu jamani, eh? Nini shida mume wangu?
Hivi hujui ulichokifanya, hujui ulichokifanya wewe?
Nimefanyaje? Sijui, ndo niambie mume wangu.
Hivi Mama Chendu, ina maana hizi siku mbili tatu tu ambazo mimi nilikuwa na shida na matatizo, umeshindwa kuvumilia kweli Mama Chendu, umeshindwa kuvumilia? Ndio umeamua kufanya ujinga huu kweli?
Mume wangu. Mimi sijui ni nini, niambie basi ni nini kinachoendelea.
Mama Chendu, usinifanye mimi mjinga. Hivi wewe Mama Chendu, mimi wa kuogelea, mimi wa kuogelea, mimi wa kuogelea.
Unaogelea vipi mume wangu? Hebu fafanua basi.
Nifafanue nini? Wewe uelewi? Mama Chendu, wewe ulikuwa hivyo zamani? Ulikuwa hivyo wewe? Hivi Mama Chendu, sio wewe ulikuwa unalililia oh, mimi nataka nataka nataka. Hivi sasa kwa namna hiyo kweli hata Kigoma tunafikishana kweli? Kigoma tunafikishana kwa namna hiyo?
Jirani!
Mume wangu mimi sijui, mbona
Jirani!
Hujui vipi?
unanizalilisha mbele za watu?
Yaani
Eti
Basi tukaongee
bora ngoja kwanza,
ngoja
ndani,
jirani, ngoja kwanza, jirani, ngoja kwanza.
kwanza jirani. Imekuwaje?
tukaongee ndani mume wangu, kwa nini tuongee
Huu ni uzali. Hebu jirani njoo kwanza.
Yaani huyu mwanamke wewe angekuwa kibwawa.
nje eh? Mume wangu tukaongee
Njoo kwanza jirani.
Yaani bora angekuwa kidimbwi, kawa
ndani, sio nje.
Njoo kwanza jirani. Njoo kwanza jirani.
kibwawa, kibwawa kabisa.
Njoo kwanza jirani.
Yaani mimi wakuogelea mimi. Niangalie kwanza. Kaa jirefu.
Hivi jirani, nasikia masuala ya kidimbwi, masuala ya kisima, masuala ya mito. Imekuwaje tena shemeji?
Jirani.
Ndio.
Unajua jirani bwana, mtu chake.
Ndio.
Mimi cha kwangu nakijua.
Ndio jirani.
Mwanamke sasa kabadilika vibaya mno huyu. Yaani sivyo jinsi alivyokuwa zamani. Yaani sasa hivi yani mambo yetu yani. Yaani zamani alikuwa ni yani mambo alikuwa yani alikuwa
Ndio. Gusa unase sasa hivi hapo.
lakini sasa hivi kama
Sasa jirani, nilikuwa nataka kukushauri jirani. Haya masuala sasa hivi kuna masuala ya vijiti, kuna masuala ya masindano, kuna masuala ya nani.
Kwa anajipiga sindano ili awe hivyo, si ndio?
Hapana jirani, unaweza kukuta hata kachezewa masuala ya kishirikina. Hivyo vyote vinawezekana bwana jirani. Kwa hiyo usipende kumlaumu mkeo na ukaanza kumlaumu na kumdhalilisha kama vile bwana jirani. Hili swala ni kujua tu mtalimaliza vipi na shemeji ili liweze kuisha, lakini sio kumlaumu na kumtolea kashfa kama vile watu wanakusikilizeni mnasema nini au inakuwaje.
Lakini kweli jirani, unaposema ushirikina huo
Tuliza moyo jirani, haya maswala yanawezekana.
kweli jirani, kwa sababu hata mimi pia kuna kitu nilifanyiwa katika mambo hayo hayo.
Sawa sawa jirani.
Wewe mwenye maana. Basi jirani, nashukuru kwa ushauri wako.
Basi jirani, punguza jazba bwana. Hakuna shida bwana.
Ndalifanyia kazi.
Haya bwana.
Inawezekana lakini. Ngoja, nini inawezekana?
Lameck vipi?
Da, yaani ndugu yangu hapa mimi sijisomi kabisa. Mambo hayasomi. Yaani hapa anajikuta kenge sio kenge. Konokono sio konokono. Nipo nipo tu yani mambo yameharibika sana. Aisee ndugu yangu. Yaani hapa naona kabisa nimelala yo. Nimelala yo mimi kabisa naona kabisa. Yaani mimi kwisha habari yangu.
Mimi sijakuelewa kuisha habari yao vipi sasa?
Yaani ule ulamiki wangu wote fiu. Umeenda kama upepo umepotea. Yaani hapa nipo tu kama kenge, yaani kenge kama kenge wengine wanaingia kwenye maji wanatoka na utajua wanaingia kwenye maji. Hivyo yani sina habari tena mimi. Ah,
Sikiliza Lameck.
jamani.
Hivyo ni vitu vidogo. Kwa wajikatia tamaa mapema sana. Ha? Unaweza kujifananisha wewe na kenge kitu wewe binadamu.
Unajua tatizo langu lakini unalijua? Au unaona tu kenge ana unalijua tatizo langu?
Ah, ni kabla ya tatizo lakini usijikatie tamaa. Wewe bwana mwanadamu unapumua, una kila kitu. Kwa nini unajikatia tamaa?
Sasa kuna haja gani ya kupumua kama yani sifanyi kazi sasa kuna haja gani ya kupumua sasa?
Ufanye kazi utaki kujishughulisha.
Ah. Sio hivyo. Yaani sio kama mimi sitaki nashughulika sana lakini bado mambo bado. Yaani mimi jongo hapandi mtungi. Labda ndo nikwambie hivyo sasa.
Ya, ndo tatizo kubwa.
Unaona dogo?
Sasa umefuata huduma za kiafya?
Sasa mimi nizunguke kote huko nishindwe kuja yani nishindwe kwenda hospitali nije nikwambie wewe. Yaani ukiona hivyo mimi nimehangaika.
Nimeenda dispensary, nimeenda pharmacy, nimeenda maabara, nimeenda hospitali mpaka Muhimbili. Hola.
Lakini Lameki, nilishakwambiaga. Unajua dunia siku hizi ni kama kijiji. Wewe unatumia njia ndefu sana kwenda sehemu ambayo ni karibu. Eh? Kwa nini unatumia nguvu nyingi yaani unatumia nguvu nyingi kwa mambo madogo? Mbona hii ni shida. Nilikwambia siku moja kaa tubu tu mambo yako. Amua kutubu, kaa katika njia sahihi.
Hapa nina wazo.
Una wazo gani?
Wazo langu nataka niende kwa Sangoma. Yaani huyo ni kiboko lakini
Eki, wewe ni mtu mkubwa lakini una mawazo finyu sana. Mawazo finyu. Yaani wewe unaona mganga atakusaidia nini wewe sasa?
Mganga wangu yule.
Amekusaidia nini? Tangu ulikotoka mpaka ulikofika.
Kwa hiyo wewe unatakaje kwani?
Sikiliza na mimi. Nishakwambia njia ni hii. Ni moja. Mrudie Mungu wako. Fanya toba. Mrudie Mungu wako, fanya toba. Njoo kanisani. Kuna njia nyingine.
Mimi nilijua tu utaanza masuala ya kanisani. Ai, nilijua mapema tu. Mimi wakanitikisa kichwa, anitikise kichwa, anitikise kichwa.
Acha kufuru basi.
Ah, mimi siwezi kwenda kanisani.
Yaani kanisani wanatikisaga vichwa.
Wao wanafanya nini sasa?
Sikiliza, ndio maana kwamba bado imani yako ni haba. Imani yako bado ni ndogo. Wewe njoo kanisani.
Acha iwe hapa. Mimi nishakwambia mimi sitaki masuala kuniambia kanisani. Tunagombana mimi na lazima tuvunje urafiki.
Sasa wewe ngoja nikwambie.
Tuvunje urafiki tujuane.
Urafiki uvunje usivunjike, lakini lazima ukweli nikwambie. Kila siku nakwambia, wewe unalazimisha, unapita njia ndefu kwa kufika sehemu ambayo ni fupi. Yaani njia ni unazunguka, unatumia nguvu nyingi kwa kitu kidogo bwana.
Hivi wewe unajua kabisa masuala ya Mungu, hata maandiko yameandikwa kabisa. Mungu hawai wala hachelewi. Vipi nikifika kanisani afu mambo yawe hola, afu mchungaji ananiambia Mungu hawai wala hachelewi, afu mimi ndio hivyo sasa inakuwaje?
Yaani Mungu achelewi wala hawai, inamaanisha kwamba lolote linakuja kwa wakati tu. Yaani vile unavyozidi kuomba.
Haya sasa nimeenda nimeferi, mchungaji ndo ananiambia Mungu hachelewi wala hawai. Haya ndo nimeferi sasa mimi nitafanya nini mimi sasa?
Uferi wapi kwa Mungu na kitu unaferi? Unaonaga wapi wewe? Hiyo kitu kwa Mungu inaferi.
Ah.
Alafu kila wewe sikia nikwambie. Maombezi, unapopata maombezi ni ile imani yako ya moyoni. Usitegemee kwamba kile kinachosema kwamba ndio unatakiwa uwe hivyo. Imani yako ukiamua kujiweka katika imani, ukasimama na imani yako wewe tayari una matatizo yako ni madogo. Wapo watu wenye matatizo makubwa, sio wewe. Wewe una matatizo? Eh?
Basi mimi nitalifikiria hilo, lakini ngoja kwanza niende kwanza kule kwa mganga. Nikitoka kwa mganga nitalifikiria hilo la mchungaji. Hilo la kwenda kanisani nitalifikiria. Lakini usilipe sana kipaumbele. Ukitaka tuvunje urafiki, uendelee kunipa mimi ushauri ambao haupo duniani.
Sikiliza nikwambie. Ushauri lazima nikupe, ukitaka kuvunja urafiki wewe ni wewe. Lakini mimi sikushauri kwa ubaya.
Basi tuvunje urafiki. Kwanza mimi na leo wewe tusijuane. Mimi sikujui na wewe usinijue.
Watu wa Mungu hatuendagi hivyo.
Tukubaliane hivyo. Mnaendaje?
Ah, mimi siwezi gombana na wewe.
Sasa mimi sio mlokole.
Ah, sasa ulokole ni nini? Yaani wewe mtu wa Mungu lazima uwe mlokole. Yaani wewe unavunja urafiki kwa kuambia ukweli.
Wewe hujui kweli unauma.
Sasa kama ukweli unauma nenda kanisani. Pata protocol, nenda tuzingatia.
Wewe mimi ngoja niende kwa mganga wangu. Akishindwa ndo nitakuja niende huko.
Lameki.
Tutakuja tu wow, mimi tusiongee chochote na wewe sasa hivi. Na usio siku nyingine tena mimi nakuja kwamba ushauri hapa unaniambia kanisani, kanisani.
Sikiliza niko.
Kwanza sina sadaka mimi.
Lameki.
Sina sadaka.
Kanisani lazima sadaka.
Sasa mchungaji anafunga kanisa kwa ajili ya nini?
Uwepo wako kanisani tayari ni sadaka.
Mimi sadaka nikajitoe mimi.
Uwepo wa kufika kanisani ni sadaka. Ule sadaka ni nini?
Mimi sadaka.
Sadaka ni kujitoa.
Kwa nini nikajitoe kwa mchungaji?
Wewe ukaenda kanisani unaenda kwa ajili ya mchungaji.
Kumbe akili zako ndogo wewe. Wewe akili zako ndogo kabisa. Mimi nikajitoa kwa mchungaji.
Ndugu yangu.
Eti mchungaji nimejitoa misa wewe.
Sikiliza Lameki.
Sana mimi.
Utakuja watembelea tumbo. Tutaongea lugha moja.
Yako mtela mtela. Ah, mwanangu wewe. Vipi?
Safi.
Wapi tena?
Ah, nimetoka kwa Tile mara moja.
Kwa Tile. Tile huyo Tile.
Huyu Tile mlokole.
Kuna nini?
Ah, kuna mawazo nitaka kanisaidie lakini matokeo yake ananiambia eti niende sijui kanisani, sijui kwa wachungaji huko.
Sasa mimi na wachungaji ni vitu vili tofauti.
Na ule kweli anapenda dini yule. Na saa 10 10 namuonaga tu wanaendaga kanisani wana mabendi yao.
Sasa mimi masuala ya upako hayo ndo sitaki. Kwa hiyo nimemwambia mimi na yeye tusijuane. Tusijuane kabisa. Tumevunja urafiki leo. Kwa hiyo naenda zangu nyumbani.
Sasa tuseme tu yeye mambo ya dini wewe ndo kabisa urafiki tena naye hauna urafiki.
Na mawazo
Hakuna mengine.
hakuna mengine, mimi mwenyewe siko sawa tu, mwili wangu hauko sawa kabisa.
Nakuona. Yaani nakuona hata macho yako yenyewe nayaona.
Yaani nahisi kama nimefanywa hamna kabisa. Yaani watu wameni, sijui niseme nini, sitaki kujizalilisha kila sehemu, kila mmoja akawa anaelewa, sitaki.
Na bora hivyo. Kwa sababu gani unajua?
Wewe
Yaani nilikuwa nakutafuta kwa hamu vumba na uji mwenzako.
unatafuta mimi?
Ndio. Kwa hayo hayo matatizo yako, mimi matatizo yako hayo yote mimi najua. Chanzo chake hadi mwisho wake.
Unajua tatizo langu?
Ndio.
Kweli?
Usihangaike hangaike, tatizo lako mimi nalijua.
Kwa hiyo unajua mimi niko vipi?
Ndio.
Ha?
Mimi hapa kwa macho yangu mawili. Umemuona yule mama yako mkwe? Mama yako mkwe. Nikamkuta na yule mganga mmoja mwenye kitumbo. Mwenye kitumbo yule mganga.
Bibi Angel.
Ndio. Wamechukua nguo yako ndani, wanaita boxer ile boxer. Sasa ule mchupi unamwona mchupi? Walikuwa wanaufunga ule mchupi, wanaufunga kweli kweli. Mchupi wanaufunga. Mchupi wanaufunga.
Shikamoo.
Basi nikwambie kitu. Ibrahim Ajibu. Ndio huyo hapo, unaona? Mwenye yule mkubwa. Mwenye yule pale. Ndio yule yule alifunga chupi, ndio yule yule. Ndio yule yule.
Huyu bibi ndo alifunga chupi yangu.
Ndio.
Kweli?
Nimeona hako watu wawili, macho yangu mawili, yeye na yule pale mganga kitambi. Wamelifunga kwenye jiti chupi lako.
Sasa sikia, naomba unisaidie basi twende kwenye hiyo chupi basi. Sio mama mkwe, nilimkataa mimi mjukuu wake.
Yule pale. Si ndio maana yake? Na mimi chupi yako mimi najua ina kitobo.
Ah.
Ina kitobo, maana ina kitobo.
Mimi nimeisha Doto, mimi nimelala yo. Nimeisha mimi.
Si unamwona mwenye hapo alipokuwa na tusoni, unamuona? Mbaya yule. Wewe mwangalie. Sikiliza. Siku mbili hizi mimi na mishemishe kidogo, sawa? Lakini mimi nitakupata mwenyewe kupeleke kwenye mchupi wako.
Lakini unasema kweli wamefunga kweli?
Walai tena nakwambia walai.
Ah, mimi nimelala yo. Sasa jamani. Basi mimi nakufuata basi, nipe hata siku mbili basi mimi nije.
Ndio.
Tutaenda kuona kwenye chupi huko.
Tutaenda kwa kweli. Na tunaona hata ulivyo.
Kweli?
Hamna kitu chochote huko flat tu hapo ulipo.
Kwani naonekana niko flat?
Ndio.
Hey.
Hamna kitu chochote hapo.
Kwa hiyo nikitembea watu wanajua mimi niko flat.
Wapo nakuona. Na katika dunia hii rasilimali mambo hapo, hata kama una hela, una mzigo.
Acha basi mimi niende basi.
Basi poa mimi
Sasa wewe unaendaje wakati wewe unaenda huku unachanganyikiwa wewe mwenye matatizo mimi?
nimepagana watoto, nimepagana. Wewe toka toka toka.
Ah.
Mtoto mdogo na mambo makubwa. Huyu swala mwana mtoto.
Unasemaje?
Mbona unatembea kwa madai tu?
Unasemaje?
Sogea basi kidogo, sogea. Sogea basi, sogea.
Unataka kusema nini kwa mfano?
Mtoto kama lisi, mtoto anaingia kwa mikogo. Mtoto na mikogo huyo. Huku mtoto kiatu.
Unakotokea.
Mbona unaongea kwa ukali mtoto mzuri kama unaongea kwa ukali vipi? Mbona kwa na hasira? Au tayari utatumia vitu vyetu au tayari?
Mbona wazimu wewe?
Mimi sina wasimu, sikiza nikwambie kitu kimoja sawa. Wewe mtoto mzuri. Wewe mtoto anatakiwa na mimi. Wewe mtoto anatakiwa na PhD kama mimi PhD. Ah, mimi mtoto mzuri wewe.
Umenisimamishia nini?
Swadaka. Mimi kiukweli nilichokusimamishia nilivyokuona tu unatoka zako kule unatembea kwa madaa. Kusema kweli mtoto mzuri wewe.
Unanichelewesha.
Sio nakuchelewesha, kusema kweli mimi nakwambia kweli, yani niko radhi, yani mtoto wewe. Yaani wewe mtoto anatakiwa uwe na mtu kama mimi wewe hapo.
Sina muda huo wa kupenda na wewe.
Mimi na mimi ndo nimetoka kukupenda hapo.
Umenipendea nini?
Kwanza la kwanza, mtoto na rangi nzuri. Mtoto na vimacho lege lege, lege lege, na vimacho vilege lege.
Siwezi nikakupenda mtu kama wewe.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Una smartphone wewe? Una simu kubwa ya macho matatu?
Wewe unayo?
Mimi nalo. Ndio maana nikakwambia wewe unao simu macho matatu, unayo.
Sina.
Una. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakupeleka pale kwa Bilinenga dukani kwake, sawa? Ukachukua simu kubwa macho matatu, simu kubwa mimi nakupa simu kubwa. Mtoto mzuri, nakupa simu kubwa uje snap snap.
Ah, jamani kweli?
Ndio.
Jamani.
Kweli amini hivyo. Yaani mwanangu ukinikubalia mimi? Ukinikubalia kila kitu chako. Wallahi nakupa macho matatu wallahi.
Jamani kweli.
Kweli.
Kweli kakangu.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kimoja tu, kimoja tu.
Ah, tumekutana leo leo tu kakangu.
Kimoja tu, kimoja tu, kimoja tu.
Leo leo tu. Ah.
Mimi naomba kimoja.
Mimi siwezi.
Hautaki simu basi, wewe hutaki simu.
Mimi nataka simu.
Basi kimoja tu, dakika moja tu, kidogo dogo, kidogo dogo, kidogo dogo.
Sawa.
Please. Mimi niangalie tu. Wenzetu. Mimi hapo kwenye kichaka, wenzetu kimoja tu. Tukachukue simu sawa. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Tangulia. Ili wewe mtoto wa mtamu. Mtoto mtamu kama nini? Urudie, nikurudie. Mimi niondoke zangu tu mwenyewe.
Hii sasa ndo dawa yake. Bibi, afadhali nimekuona. Bibi yake.
Eh?
Yule kijana uliyenituma ile kazi, bibi, nimeikamilisha.
Kijana gani yule mbea mbea yule?
Ndiyo bibi.
Niambie kulikoni?
Hey, yani kazi kama ulivyonituma nimeitekeleza vile vile.
Kweli?
Utaki kuamini? Ngoja kwanza nikupe kazi.
Kweli?
Ndiyo bibi.
Yule kijana mbea yule?
Ya, kijana mwana mdomo mdomo.
Hebu nipe mkono kwanza.
Yani bibi.
Mdogo wangu, ndio maana mimi ninachokupendea hicho. We, sio nafuu haya.
Zitizame bibi. Zenyewe.
Kweli. Kwa hiyo ulikutana nayo?
Ndiyo.
Ndio maana mdogo wangu nakupenda, yaani we mjukuu wangu wewe ninavyokupenda. Hey, yaani hapa, yaani leo hii yani namfanyia kazi yule. Mbona yule leo mimi nammaliza yule? Yaani hapa nilikuwa naenda vikoba, nimepata nguvu ghafla. Hebu kwanza yani nikitoka vikoba tu kazi moja.
Kazi ni yako.
Yaani leo hii. Mbona nammaliza leo?